Mapema mwaka huu Waziri Mkuu alipofanya ziara yake mkoa wa Ruvuma aliahidi kwamba hospitali ya wilaya ya Mbinga itaboreshwa katika maana ya theater, nyumba ya kuhifadhia marehemu pamoja na kuhakikisha kwamba madaktari wanaongezeka na gari la wagonjwa. Ni lini ofisi yako itahakikisha hizo ahadi za Waziri Mkuu zinatekelezwa?
Kwa sababu waziri mkuu ameshatoa ahadi hii, haina negotiation. Kinachotakiwa ni kwamba katika mpango wa fedha, kwa sababu sasa hivi bajeti imeshapita na waziri mkuu manake lengo lake ni nini? Kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Na hili naomba niseme katika ofisi yetu sisi ya Rais TAMISEMI tutahakikisha katika mchakato wa bajeti ya mwaka wa fedha 2017 2018 vipaumbele hivyo ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja pale ameviona, lazima tuviweke kama ni vipaumbele vya awali. Lakini kuombe Mheshimiwa mbunge, katika mchakato huo sasa, katika mipango yenu ya bajeti kule ninapoanzisha lazima ionekane wazi, na sisi ikifika katika ofisini yetu tutaweza kuipa nguvu, ili mradi kwamba mambo haya yaweze kutekelezeka na wananchi katika eneo lako waweze kupata huduma kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokusudia.
Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali nyingi teule hapa nchini zinamilikiwa na mashirika ya dini, na katika mikataba kati ya wamiliki na serikali, serikali inasaidia madawa pamoja na wafanyakazi, lakini hospitali hizi nyingi zimekuwa chakavu na zimekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wamiliki. Je, serikali iko tayari kuandaa mpango maalum au wa kurekebisha ile mikataba au wa kuweka fungu maalum la fedha ili kusaidia kuhuisha hizi hospitali ziweze kufanya kazi vizuri zaidi ya kuhudumia wananchi wetu?
Mheshimiwa Selasini, nimekusikia na ni kweli katika kazi zetu sana tunafanya kazi na taasisi mbalimbali hasa katika swala zima la sekta ya afya, lakini sitaki toa commitment hapa isiyokuwa na uhakika, kwa sababu nikijua wazi hapa sasa hivi nimetoka kujibu swali la swala zima la hospitali yetu ya Mkandara kule Rungwe. Hata ukiangalia changamoto katika miundombinu hizi hospitali za serikali zenyewe vile vile bado tunatakiwa tuzifanyie nguvu, isipokuwa lazima tunathamini mchango wa taasisi hizi, lakini jambo kubwa ni kwamba lile ambao sehemu ya ambao ya makubaliano yetu, kwa mfano kutoa fedha kwa ajili ya madawa kwa ajili ya watumishi, lazima kwanza tuyatekeleze kwa kiwango kinachoridhisha.